Kupambana na uvamizi wa nzige nchini zingali zinaendelea huku serikali ikisema kuwa kuna mbinu mpya ya teknolojia ya kisasa ambayo itatumika kuangamiza wadudu hao waharibifu. Waziri wa Kilimo Peter Munya ameeleza kuwa nzige wengi waliokuwa wamevamia maeneo mbalimbali nchini wamedhibitiwa.
Huku uvamizi wa nzige ukiendelea kuwatishia wananchi wengi hasa wakulima, Waziri wa Kilimo Peter Munya ameeleza kuwa kuna njia mpya ya kisasa ambayo itatumika kukabiliana na nzige hao.
We are immediately starting spraying the hatchlings. We have hatchlings in Kipsing, in Isiolo and Samburu where we are going now, and in fact that is where I'm going to launch, commission the NYS youth that are already trained, that are going to start work.
Munya ameeleza kuwa licha ya kuwa wamekuwa na wakati mgumu wa kupata kemikali zinazohitajika kuangamiza wadudu hao, sasa wamepata dawa nyingine kutoka Japan.
Some of the chemicals already arrived. There are some chemicals in the ICs arriving, and the other that FAO is also helping us procure more. So we will stockpile chemicals because the biggest challenge has been chemicals.
Munya amedai kuwa serikali imeongeza unyunyizaji wa dawa angani kutumia ndege 20 badala ya 8 kama ilivyokuwa awali, na vijana wa NYS 500 watakuwa wananyunyiza dawa katika maeneo ya Samburu, Isiolo, Garissa na Kitui. Vilevile kemikali na magari zaidi ya unyunyizaji vimenunuliwa katika juhudi za kupambana na nzige hao. Hali Magongo, NTV.